Bana, siku zote unaambiwa elimu ni ufunguo wa maisha, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba sio kila mwanadamu aliyeko hapa duniani anayo talanta ya kupata elimu, japo Mwenyezi Mungu mwenyewe alituambia kwamba mtafuteni sana hiyo elimu asije akawaacha. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mtu wa gym, wengi tukifahamu kama Winifrida Kajala Masanja, ni moja kati ya watu ambao walimpambania mwanae sana sana, mwanae Paula, kwa ajili ya kuweza kupata elimu. Tunafahamu kabisa kwamba Paula amesomea shule kali, shule ambazo zinachukua mpunga mrefu, amesomea fedha, shule ambayo Irene Uwoya aliwahi kudai kwamba ada yake ni takriban $10,000. Unaweza kuona the way ambavyo wanalipa karibia milioni 22 kwa mwaka kwa ajili ya mtoto kuweza kupata elimu. Aliweza kuhitimu shule ya msingi, lakini pia alijiunga na sekondari akiwa anasoma na mtoto wa Mona Lisa ambaye tunafahamu kama Sonia. Lakini kwa bahati moja nzuri au mbaya, Sonia alibahatika kuendelea na masomo na elimu ya juu kwa maana ya advanced level, lakini pia mwanadada Paula alifeli. Mwanadada Kajala aliona sio kesi wala sio dawa, ampeleka kwenye vituo tofauti tofauti mtoto aweze kulisiti mitihani yake. Aliweza kulisiti na kuweza kufanikiwa kufanya vizuri, lakini Kajala kwa ajili ya kumpambania Paula aliona bora ampeleke Uturuki kwa ajili ya kuweza kwenda kusoma masomo yake ya udaktari. Baada ya kufika kule, Paula inasemekana mambo yamekuwa ni magumu, Paula amefeli, Paula akaamua aweze kurudi Bongo. Lakini kiachana na sababu hiyo ya kuweza kufeli, pia Paula asingeweza kuendelea na masomo kule Uturuki kutokana kwamba moja kati ya watu ambao walikuwa wamejitoa kwa ajili ya kuweza kumlipia ada Paula na matumizi tofauti tofauti zikiwemo hosteli, zikiwemo ada ya tuition na vitu fulani kama hizo, ilikuwa ni kwamba mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Toi la Kichina, wengi tukimfahamu kama Raymond Mwakyusa, alikuwa ni mtu ambaye amejipunguza katika ushirikiano ule wa kuweza kutoa matumizi kwa Paula. Kwa hiyo alijiondoa, na tunafahamu uchumi wa Kajala kwa kipindi hicho umekuwa si uchumi mzuri, na baba yake Kajala Mzee Paul Masanja alikuwa ni mtu ambaye ana madeni takriban milioni 10 anadaiwa na vitu fulani kama hizo. Kwa hiyo ulikuwa ni wakati mgumu kwa Kajala, alikuwa hajarudiana na Harmonize, kwa hiyo alikuwa hana sehemu ya kuweza kuchota pesa kwa ajili ya kuweza kumsomesha mwanadada Paula Masanja au Paula mtoto wa P-Funk Khalfan Majani Music Mogul wa Bongo Flava. Sasa baada ya hapo ndipo wakaja kusanuka au kuja kupata akili ya kusema kwamba hivi kwa nini Paula asiweze kutengenezewa duka na akajiunga na masuala ya fashion, kutokana kwamba tunafahamu Paula hana talent yoyote. Paula sio mwigizaji, Paula sio mwimbaji, Paula sio fashion model, lakini Paula tu ni photogenic, ni mtu ambaye amekuwa anapigwa picha na picha zake anazipost maybe, au ni picha ambazo zimekuwa zinatumiwa na makampuni kwenye matangazo tofauti tofauti, ikiwemo klabu kubwa kama Simba na sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kutangaza brand zao. Lakini speaking of Paula kuwa blessed with any talent, hana talent yoyote ile ambayo tunaweza tukamdescribe nayo kwamba ni mtu famous ambaye ana talent fulani, lakini mama yake kuwa famous kwa maana ya Kajala, lakini na baba yake P-Funk Khalfan Majani Music Mogul wa Bongo Flava kuwa mtu maarufu, ndicho kitu ambacho kimemfanya Paula pia aweze kuwa famous, aweze kupata ile fame na kumfanya yeye aweze kuzidi kufanya brand yake iweze kuwa kubwa. Sasa baada ya kuwa amemfungulia duka, Paula ameonekana ndipo sehemu ambayo anafit, kutokana kwamba ni duka ambalo limeweza kukiki sana, limekuwa na mapokezi makubwa na watu wengi wanazidi kwenda kwa Paula au kumiminika kwa Paula, kutokana kwamba Paula ni mtu maarufu na wanajua wakishadondoka kwa Paula dukani watapata nafasi ya kuweza kupiga picha na Paula, kuweza kupata zile bidhaa ambazo Paula amekuwa akizifanyia promotion tofauti tofauti kupitia kwenye social network tofauti tofauti. Tunafahamu the way ambavyo ana fan base kubwa kwa maana ya wafuatiliaji zaidi ya milioni 1 kwenye mtandao wa Instagram na sehemu tofauti tofauti kama TikTok. Amekuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinazidi kutrend kinoma noma. Sasa tunafahamu Harmonize ndiye baba wa kambo wa Paula. This time around ndiye mtu ambaye ana take care of Paula, ndiye mtu ambaye anabeba jukumu la baba kwa sasa, kutokana kwamba ndiye mtu ambaye anaishi na mama yake.
Harmonize ameona sio kesi wala sio dawa kuweza kumuongezea mtaji Paula na kuhakikisha anakuwa na mzigo wa kutosha dukani kwake, na hiyo isije kawafanya mashabiki zake au watu ambao wamekuwa wakifuatilia bidhaa kutoka dukani kwake wasije wakakosa zile bidhaa za msingi kabisa ambazo wamekuwa wakiziona Paula anazipromote kupitia katika page yake ya Instagram na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo Paula anazidi kutengeneza misingi mikubwa ya kibiashara, anazidi kuchanja mbuga, anazidi kupata wateja tofauti tofauti kutokana na yeye kuweza kuongezewa mtaji na familia yake. Lakini ukiachana kuongezewa na mtaji familia yake, pia anazidi kuwa na brandi kubwa, anazidi kutengeneza kuwaletea mashabiki zake au watu ambao au tunaweza tukawaita wateja wake, anazidi kuwaletea zile product ambazo wamekuwa wana deserve kuweza kuzipata kutokea kwa mwanadada Paula Masanja, mtoto wa P-Funk Khalfan Majani. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo Paula this time around ni mtu ambaye tunaweza tukamterm kama next level, kutokana kwamba amekuwa akipambana kwa ajili ya kuweza kupata ugali wake kutoka kwenye duka lake na sehemu tofauti tofauti, na kila kitu ambacho amekuwa kikifanya kimekuwa kina make sense now and then from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao Paula amekuwa akiufanya. Bana, why you got to know, I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you for each and everything. And if you got a comment, please drop your comment kwa comment section, tukumetisha like nobody's business. Na kama ni mgeni tunaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza, na ukishabonyeza pia itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kama tayari na sisi, na yale mainfotainment zote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. Bana, sisi kazi yetu as I told you before ni kukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kuupata kutokea huku huku Elly Media, na ule unyama wako wote mkali unatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa umestahili kuyapata kutokea kwetu sisi. Sisi jukumu letu ni kukuletea yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa una deserve kuyapata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Na ukitudropshia maoni yako ya comment section utakuwa umetisha like nobody's business. Wananchi kutokea pande tofauti tofauti, nazungumzia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, mnakuwa mnatisha like nobody's business kwa comment section, na tuna appreciate ile love ambalo mnakuwa mnalishow hapa hapa Elly Media, na sisi tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mnakifanya, kutuwekea comment yako kwa comment section, kushare kazi zetu, kulike, kusubscribe. Unakuwa mmoja kati ya watu ambao mmetisha kinoma noma, na tuna appreciate ule unyama ambao mmekuwa mnaofanya, unatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu chote ambacho umekuwa una deserve. What you got to know, I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you for each and everything. If you got a comment, please drop your comment kwa comment section. Utakomentisha kinoma noma. Bana, mimi na sign out. Boom shakalaka.